PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Tulimwambia kabisa achana na Sarah. Tulimwambia kabisa achana na Sarah. Bwana mdogo ni mbishi, ni mbishi na sasa saizi anakula yale matunda yake ya ubishi. Umeelewa? Lakini pia Sarah ni mwanamke ambaye ana pesa nyingi sana. Mwanamke akisha kuwa na pesa kukuzidi wewe mwanaume, hilo ni tatizo katika familia na ujue ndoa yako kuimudu.
Waambie kabisa, waambie kabisa.
Yaani ukishakubali mwanamke akawa na uchumi, fursi, fedha akawa nazo nyingi kukupita wewe mwanaume, hilo ni tatizo. Angalia wazee wetu wa zamani. Unajua sisi vijana wa sasa hivi tunakurupuka. Angalia wazee wetu wa zamani. Wazee wa zamani ndoa zao zilifanikiwa kwa sababu alikuwa anaoa mwanamke ambaye anamzidi akili, mwanamke ambaye anamzidi uchumi. Kwa hiyo mwanamke wa namna hiyo maana yake ni nini? Wewe lazima umtawale. Lakini unapooa mwanamke mwenye akili kuliko wewe, ndo Sarah huyo. Unapooa mwanamke mwenye fursa, fedha nyingi kuliko wewe, Sarah huyo. Unapooa mwanamke ambaye ameshakutana na wafanyabiashara wakubwa na watu wakubwa duniani, maanake Sarah ametoka duniani kule, duniani kule. Umeelewa? Wewe unamuona unamweka ndani, atakuendesha tu, lazima atakupeleka mbio. Na sisi tulimwambia huko unakuelekea siko, baki na huyu Mswahili mwenzako.
Wolper sasa huyo.
Wolper sasa baki na huyu Mswahili mwenzako. Huyu kidogo mtapelekana mbio, hawezi kupeleka mbio kwa sababu hata ukiangalia utofauti wa kiuchumi huwezi kusema Wolper ana uchumi mkubwa kuliko nani, kuliko Harmonize. Maana kwamba Harmonize ana uchumi mkubwa. Sasa ilikuwa ni rahisi kumcontrol. Hata mwanamke ukiona labda watu wengine wanaweza kusema, unaweza kuwa na pesa lakini usimmiliki mwanamke. Ndio, huna pesa na mwanamke usimmiliki, lakini bado mwanamke hawezi kukupeleka kwa sababu ya wewe uko vizuri kwenye uchumi. Sasa hela una, mwanamke anakupeleka mbio, utajitoa ujinasue hapo?
Huwezi kujinasua mzee baba.
Ndicho kilichomkuta mdogo wetu, na kwa sababu kichwa chake kilikuwa kigumu wakati sisi tunamshauri, haya ndio yanayomkuta. Au usiposikiliza ya mkuu huvunjika guu. Ndo haya.
Kilichomkuta Harmonize Konde Boy, jeshi for everybody.
Ndo haya yanayomkuta sasa hivi, kwa sababu sisi kama washauri wake tulikaa naye chini. Harmonize na sijui kakumbwa na vitu gani. Unajua Harmonize alikuwa ni mtu wa kusikiliza sana. Tulimshauri sana juu ya Sarah, sana sana. Nakumbuka mara ya mwisho mtu ambaye naye alimshikilia bango Harmonize juu ya Sarah alikuwa Babu Tale, Ricardo Momo, umeelewa? Petimani. Wote hawa ni watu ambao walikuwa wanamshikilia bango sana, bana huyu mwanamke atapoteza dira yako. Sasa yeye kilichomuingiza kwa Sarah ni tamaa. Tamaa kuona kwamba huyu mwanamke ana pesa, umeelewa, ameishi Ulaya na nini, yeye akaona ngoja mimi nijiweke hapo hapo. Usimfuate nani Diamond. Diamond kipindi anatembea na Zari, Zari alikuwa na pesa nyingi kuliko Diamond. Lakini Diamond ana akili.
Alikuwa naye kwenye mahusiano kwa kutumia akili kubwa sana.
Diamond ana akili, na Diamond ushaona Diamond anapelekwa mbio na mwanamke. Uwe na pesa nyingi kuliko yeye, uwe na nini? Diamond ana akili kubwa ya kuishi na wanawake. Sio akili ya nini? Akili kubwa ya kuishi na wanawake. Umeelewa? Sasa wewe kama hujapewa akili kubwa ya kuishi na wanawake, sikiliza watu ambao wanakuzunguka wakusaidie. Umake sio kila ushauri utafaa, lakini chuja. Pimbi kanishauri hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Chuja.
Sasa hivi bwana Sarah ameandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba pole sana Harmonize kwa sababu umekuwa na mimi kwa muda mrefu sana, lakini matokeo yake ambayo yametoka ni kwamba mzee haupo kabisa kwenye system, yani DNA zimegoma kabisa.
Sasa nakamwambia nimekusaidia sana, huna fadhila. Hujasikia hiyo?
Nimeiona hiyo.
Sasa amemsaidia sana na hana fadhila. Sasa amemsaidia nini?
Mambo ya mpunga mitonyo.
Sasa mambo ya mpunga sasa ndo kuzalilika huko. Yaani unapo mwanaume unatakiwa kupambana kwa jasho lako. Mwanaume usitafute njia nyepesi ya mwanamke kuwa na uchumi basi na wewe upate slope. Ukipata slope matokeo yake ni aibu. Sasa hichi kinachomkuta ndugu yangu ni aibu. Mimi nasema sio kwa furaha. Hapana, nasema kwa masikitiko makubwa kwa sababu yule ni ndugu yangu. Umeelewa? Ni msanii mwenzangu, ni mtu ambaye mara kwa mara tunakaa pamoja tunashauriana, lakini sasa hakunisikiliza, nifanyeje?
Umeelewa? Sasa natumia hizi media akumbuke yale ambayo mimi nilikuwa nikimshauri. Hii interview ataiona, atakumbuka kabisa kwamba hiki kijamaa kilikuwa kinanishauri.
Mr. Pimbi.
Nilikuwa namshikia bango sana kati ya watu ambao walimkosesha amani Harmonize. Hata ya kurudi nyumbani wakati mwingine kukaa na washikaji kuchili ni mimi. Sababu mara kwa mara nilikuwa namwambia bana, kila tukikutana naambia unapotea. Ndugu yangu unapotea. Mpaka ilifikia hatua Harmonize ananikimbia, simu apigi tena, umeelewa? Kwa sababu anajua akikutana huyu jamaa anashindilia pale pale.
Sasa. Harmonize
Lakini unajua kilichofuata? Mimi nitakuonyesha message hapa sasa hizi. Unajua kilichofuata? Kanitumia message. Anasema bana, ulioyasema ya kweli.
Yametimia.
Mimi nitakuonyesha message hapa, na ukitaka kuiweka message bayana, iweke bayana. Ukiona unaogopa kuiweka bayana, usiweke bayana, lakini mimi nitakupa message, nita screenshot, nitakutumia ya Harmonize akinitumia kwamba bana, yamenikuta yale ulikuwa ukiniambia. Umeelewa? Analia ndugu yangu, anaumia. Mimi nitakuonyesha na screenshot nitakupa. Mimi nakupa si kwa kumtangaza au kwa kumnanga, hapana. Nakupa ili watu wengine wajifunze kwa kupitia yeye.
Na hii inaonyesha kabisa kwamba hata mtu ambaye alimshauri Harmonize kuondoka pale kwa Diamond Platnumz huenda kawa ni Sara.
Yaani ndugu yangu, unachokisema ndicho kilicho. Kati ya watu ambao wamemshikilia bango sana Harmonize kutoka kwa Diamond pale WCB ni Sara. Na Sara alimshauri kwa kiasi kikubwa sana kumtoa pale kwa sababu ya nguvu ya uchumi alionayo, Nguvu ya pesa.
Nguvu ya pesa. Wanasema ukishakuwa na pesa basi pesa inatawala, inaongea.
Na Harmonize anaficha tu. Sasa hilo kwa watu ambao wanakaa tu, kuna watu wengi sana watatukana hapo, mimi najua. Sisi tupo karibu na Harmonize tunajua. Wewe huko Mbagala huko wapi una comment unatukana matusi, unajua wapi? Lakini sisi tupo karibu tunajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo ndugu yetu ameshateleza na anapotea sasa.
Dishi, yani dishi kama linakwenda kuyumba hivi kwa Harmonize Konde Boy kwa kile kitu ambacho kinaendelea kuhusu mtoto na Sara.
Dishi linayumba.
Wakati huo huo Sara anasema kwamba huyu mtoto sio wa Harmonize Konde Boy. Halafu Harmonize yeye tunaona kwenye Instagram yake anamposti mtoto na anakwambia sasa hivi naombeni jamani mafansi wangu mnaojua sehemu yenye maduka mazuri niende nikafanye shopping na mtoto wangu.
Kwanza Harmonize anatakiwa athibitishe kwamba ule mtoto ni wa kwake au la. Umeelewa? Kwa sababu kwa muda mrefu amekuwa yeye mwenyewe amethibitisha hayupo karibu sana na mwanae. Sasa kama amethibitisha hayupo karibu sana na mwanae, manake hata kama labda ilitokea swala la yule mwanamke kupata mtoto yule, manake ilitokea kwa nadra, kwa sababu inavyoonekana Harmonize alikuwa na date na yule mwanamke kwa siri. Umeelewa? Kwa achunguze kwanza kabla ya kuanza kujilesi kwamba ni mwanae. Sababu kiukweli ukiangalia hakuna chembe chembe za Harmonize kwa yule mtoto. Japo kutokuwa na chembe chembe haimaanishi kwamba yule mtoto sio kwake. Lakini sisi kama watu wake wa karibu tunamwambia asianze kuvimba kifua mbele kutangaza kwamba ni mwanae. Achukue hatua zinazostahili kupima DNA na vitu vingine ili kuthibitisha kama mtoto ni wa kwake.
Lakini ukiangalia lile pua la Harmonize na pua ya mtoto, una kitu gani ambacho umegundua pale?
Mimi mbona sioni kwamba kuna ufanano mkubwa sana. Ni vitu vidogo sana hivi ambavyo huwezi kusema kwamba huyu mtoto ni wa kwako kwa kupitia pua tu. Kwani wewe unaamini hili pua langu halifanani na mtu mwingine yoyote? Yaani baba yangu na mama yangu na ndugu zangu ndo wana pua kama hili? Wewe unaamini hicho kitu? Pua hili pua ina maana hakuna mtu mwingine duniani mwenye pua kama hili. Mfanano wa pua kama hili la kwangu. Kwa na yeye mwenye pua kama hili, mfanano kama kwangu, basi naye ni ndugu yangu, babangu alitoka nje. Au mwenye macho makubwa, mimi sioni na madungu makubwa. Wenye madungu makubwa si unawajua wako wengi. Kwa na wenyewe ni ndugu zangu. Cheni hizo habari. Kitu ambacho kinathibitisha ni DNA. Au la, kama angekuwa labda pua linafanana, jicho labda linafanana, unywele labda, kucha, labda vidole vya miguu nini, hivyo ndio vitu ambavyo kidogo unaweza kwa pua tu peke yake. Hamna. Bado mapema sana.
Inasemekana Wolper amefurahi sana. Yani Wolper kajawa na furaha sana baada ya kusikia Sara yule mtoto sio wa Harmonize Konde Boy.
Lazima afurahi kwa sababu kiukweli ukiangalia, ukichunguza vizuri, Wolper ni mwanamke ambaye mpaka kesho bado anampenda Harmonize. Umeelewa? Na ndio maana unamuona sijui walikaribishana wakapelekana wapi kwenye yale maduka yake na nini.
Love is still there, bado ana mapenzi ya pamoja. Kwa hiyo na hasa hasa Wolper bado anampenda sana Harmonize. Harmonize arudi tu.
Na inasemekana kwamba Harmonize alikuwa na bang na Wolper kwa sababu Sara aliondoka muda mrefu sana kwenda huko Ulaya kwa ajili ya kulea mimba. Hii vipi, na ukweli ndani yake ama tu ni watu wameamua kuzungumza mitandaoni?
Au kuna kipindi hapa katikati walibeng. Kama nilivyokuambia, Wolper ni mwanamke ambaye anampenda sana Harmonize. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye hata sometimes anaamka anamjulia hali na nini, umeelewa? Alimwalika mpaka kwenye duka lake na nini na vitu kama hivyo. Na kama hujui, kwenye lile duka kuna nguvu pia ya Harmonize, amemsupport kiuchumi za chini ya kapeti, sasa hizo nakupa. Umeelewa? Kwa hiyo ni mwanamke ambaye bado ana mapenzi na Harmonize, na ni mwanamke ambaye Harmonize hata kesho akiamua kurudi bado atampokea. Yeah.
Bila shaka tumezungumza vitu vingi sana kuhusu Harmonize na mpenzi wake Sara, kwa kile kitu ambacho kinaendelea kwamba yule mtoto wa Sara sio wa Harmonize Konde Boy. Labda kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanakutizama sasa hivi, Mr. Pimbi, ambaye wewe ni miongoni mwa washauri wakuu kabisa wa Harmonize Konde Boy. Watazamaji wako pale wanaweza kusikia kitu chochote kile.
Mimi naitwa Mr. Pimbi. Kwenye mitandao yangu ya kijamii natumia Mr. Pimbi, hususan Instagram. Nenda kule ni follow. Lakini pia nina YouTube account yangu ambayo nadondosha comedy kila siku. Asubuhi nadondosha comedy, jioni nadondosha comedy. Nenda ka subscribe katika YouTube channel yangu ya Mr. Pimbi Comedy. Ukisubscribe pale, ukishare video, utakuwa umetisha sana. Ciao.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.